Leo hii tunapata fursa kuona pia uwanja wetu wa ndege. Bilioni 37 plus zimetumika hapa kuimarisha uwanja huu kwa lengo la kutoa huduma. Taarifa ambazo wataalamu hapa wanazieleza na ukaguzi wa karibu wa mara kwa mara, ujenzi unaendelea vizuri. Na sasa tumekamilisha ujenzi wa njia ya kukimbilia na eneo hili la kukaa ndege. Na eneo hili la kukaa ndege tunaweza kuweka ndege 6 hata kama ni zile Dreamliner. Eneo kubwa jipya, na bado watakwenda kuendelea kukarabati eneo letu la zamani. Tunajenga jengo lile kwa ajili ya kuweka mitambo ya nguvu ya umeme, kwa sababu uwanja wetu huu utakuwa wa taa kuruhusu ndege kutua usiku na mchana. Jengo letu hilo hapo lililoko pembeni kwa kuanzia ndio itakuwa jengo la abiria lenye uwezo wa kupokea abiria zaidi ya 150. Jambo zuri sana hilo. Tunaanza na hilo, baadaye tutafanya maboresho makubwa. Viwanja hivi vitakapokamilika na miundombinu mingine tunaisimamia kwa ukaribu ili itumike vizuri zaidi tena kwa muda mrefu, na tuendelee kuhamasisha watu wetu kutumia fursa hii ya miradi mikubwa hii tuliyowajengea ya kuwawezesha kufanya biashara, kuwawezesha kukaribisha watalii, kuwawezesha kuwekeza na namna nyingine yoyote ile. Leo wana Ruvuma, hamwezi kusita kuendesha tena makongamano la kufungua fursa ya uwekezaji, kwa sababu mtakuwa na uwezo wa kueleza na kuja kuwaonyesha maeneo yote ya miundombinu inayowezesha wawekezaji kuwekeza.